Yes, mambo vipi? N'Golo Kante, mchezaji wa timu ya taifa ya Ufaransa na klabu ya sasa hivi ya Al Ittihad ya nchini Saudi Arabia. N'Golo Kante ni moja ya mchezaji ambaye amepitia maisha magumu sana wakati wa utoto wake. Wazazi wake unajua wakimbizi, walitoka Mali na kwenda kutafuta maisha ya Ufaransa kwenye jiji la Paris, na kwa bahati nzuri wakajaliwa kupata mtoto ambaye ni huyu N'Golo Kante. Lakini wazazi wake ni watu wa dini sana. Mama yake na baba yake, baba yake ameshafariki, lakini mama yake ndio amebaki. Mama yake ni mtu wa dini sana, na N'Golo Kante alimlea kwenye misingi ya dini tangia mdogo, misingi ya dini kwamba N'Golo bwana, tunachohitaji ufate misingi ya dini hii hapa. Kwa maana hiyo N'Golo Kante tangia anaanza kucheza mpira mpaka anafanikiwa kwenye mpira, anajua kila kitu kuhusu dini yake. Anajua nikifanya kitu hiki ni kibaya, nikifanya kitu hiki ni kizuri, natakiwa kufanya ibada, natakiwa kusaidia maskini. Kwa kulijua hilo, N'Golo Kante amefanya makubwa sana kwenye dini yake ya Kiislamu. N'Golo Kante asili yake ni Mali. Kwa maana hiyo alichokifanya, moja, kuwajengea nyumba nzuri kubwa ndugu zake pale Mali, lakini cha pili ambacho ni kikubwa zaidi, kujenga msikiti mkubwa sana, msikiti mkubwa sana kaujenga kwa pesa nyingi sana nchini Mali. Kwa nini? Anaamini kwenye ibada, anaamini kwamba yote tunafanya, lakini lazima tumwabudu Mwenyezi Mungu. Kwa maana N'Golo Kante ametengeneza msikiti mkubwa ambao unachukua watu wengi nchini Mali. Kwa maana hiyo sasa hivi kila atakaofanya ibada pale N'Golo Kante anapata thawabu. Wapo, lakini tunajua wachezaji mpira wana mafanikio makubwa, wana dini, lakini hawatengenezi vitu kama hivi. Ni moyo tu wake N'Golo Kante wa kujitoa kwa ajili ya dini yake. Vile vile ni mkarimu sana, ni mtu ambaye hapendi makuu. Unajua siku zote mtu wa dini huwa hana mambo mengi. Ndio N'Golo Kante. N'Golo Kante hanywi pombe, havuti sigara, humjui mwanamke wake, hujui mali anazomiliki, gari analotembelea ni gari yenye thamani ndogo. Kwa nini? Kwenye Uislamu wanasema kwamba hutakiwi kujionesha. Kama una pesa nyingi, basi hutakiwi kujionesha mimi na pesa nyingi, kwa sababu utapokuwa unajionesha mimi na vitu hivi na vitu hivi, kuna husda. Watu wanaweza kukuvamia, kukupola, watu wanaweza tu wakakuchukia kwa vitu vyako wewe mwenyewe. Na ndio maana kwenye Uislamu wanatakiwa uwe msiri wa vitu vyako. Ndio kitu anachokifanya N'Golo Kante. N'Golo Kante ni msiri wa vitu vyake. Ni mtu ambaye huwezi kujua vitu vyake kwa haraka haraka. Lazima utumie nguvu kubwa sana ndio uvijue. Kwa hiyo N'Golo Kante amejenga msikiti mkubwa Mali na amepromise kujenga na kujenga misikiti. Vile vile amefungua academy ambayo watoto yatima wa Mali wasiojiweza wale wote watakuwa wanacheza pale bure kwenye akademi yake iliyoko Mali, na wakifanikiwa waende wakatafute maisha Ulaya. Kwa maana hiyo unaweza ukaona, yani katengeneza academy ambayo tunajua kuendesha academy ni gharama kubwa, pesa nyingi inahitajika. Kwanza uwanja uwe nao, katengeneza uwanja wake, alafu academy. Unaweza ukaona huyu ni N'Golo Kante wa aina gani. Na siku zote mcha Mungu siku zote unafanikiwa. Ni kama N'Golo Kante, hakuna kombe ambayo kaliacha, hakuna kombe ambayo hajachukua N'Golo Kante. Yaani akistaafu leo kila kitu kabeba. Kombe la dunia kabeba, UEFA Champions League kabeba, EPL kabeba, Saudi Pro League kabeba kule. Makombe kachukua akiwa Leicester City, akiwa Chelsea. Kombe la ligi ya Uingereza. UEFA Champions League kabeba. Matuzo yote kashachukua, mchezaji bora wa ligi ya Uingereza. Kashachukua kiungo bora wa dunia. Hakuna kitu alichokiacha N'Golo Kante. Kila kitu kamaliza. Kilichobaki sasa hivi ni ibada kama anachokifanya. Kashakuwa mchezaji wa pili kwa kulipwa pesa nyingi kwenye klabu ya Chelsea, ukimwacha Eden Hazard alifuata yeye, pesa nyingi sana. Sasa hivi yupo Al Ittihad, kwa mwezi anachukua bilioni 2 za Kitanzania. N'Golo Kante bilioni 2 za Kitanzania kwa mwezi anachukua pale, kwa wiki, eti kwa mwezi, kwa wiki anachukua pale Al Ittihad ya Saudi Arabia. Mafanikio unaweza ukaona. Kashachukua tuzo ya taifa la Ufaransa. Wenyewe wamempigia kura na kusema N'Golo Kante anastahili kuchukua tuzo ya kiungo bora, wa mchezaji bora kwenye timu yetu ya taifa wakati wanachukua kombe la dunia. Kwa maana N'Golo Kante kwenye mpira amefanikiwa, na hii yote unajua, ukiwa mcha Mungu vitu kama hivi ni easy kuvipata na Mungu anakufungulia. Kwa nini? Kama mtu unajitoa kutengeneza msikiti ambao unagharimu kosti nyingi kwa ajili tu waumini wa swali, unafikiri kwa nini Mungu asikufungulie na ukatoboa? Kwa maana hiyo N'Golo Kante anaendelea kutoboa kwa sababu yupo karibu na Mungu wake. N'Golo Kante anacheza mpira huku anafunga Ramadhani. Hajawahi kuacha kufunga Ramadhani kwa ajili ya mpira. Mpira anacheza na Ramadhani anafunga. Kuna tukio moja, siku moja N'Golo Kante alikuwa amefunga wakati yupo Chelsea. Kocha wake mkuu Thomas Tuchel. N'Golo Kante somo ilikuwa imembana sana. Alafu hataki kumuonesha kocha kama mimi somo imenibana. N'Golo Kante inabidi aingie uwanjani acheze. Wakati anacheza ndio anakaba anafanya, lakini kuna mtu anaitwa David Luiz akawa anajua kwamba N'Golo pale anacheza, lakini atafanyaje tu, Ramadhani somo imembana sana. Basi David Luiz akamfuata N'Golo Kante, akamwambia N'Golo, fanya any mistake au fanya kitu chochote ili kocha akutoe ukapumzike. Na N'Golo Kante alicheza kijilafu cha ajabu ajabu, akapewa kadi ya njano. Kocha akaona huyu anaweza akapewa kadi nyekundu, akamtoa akaenda nje. Umeona kwamba alikuwa amechoka na wachezaji wenzake walijua kwamba N'Golo amechoka kwa ajili ya somo kali. Unaweza kuona N'Golo Kante ni mtu wa dini. Kwa maana hiyo katengeneza msikiti mkubwa, waumini wanaswali huko Mali na wanamwombea dua, anatoboa. Anaendelea kutoboa. Na kila timu anaoenda anapata mafanikio. Kaenda Leicester kachukua kombe, kaenda Chelsea kachukua kombe, sasa hivi Al Ittihad kule kachukua kombe. Yote kwa ajili ukimtanguliza Mungu mbele. Kwa maana mwamba N'Golo Kante miaka 33, ana muda mchache sana wa kucheza. Tunajua level ya kucheza kwa wachezaji mpira, labda anaweza akaenda mpaka 36, 37 akastaafu soka, na akaendelea na maisha yake. Na naamini katika moja ya mchezaji ambaye ataishi maisha mazuri baada ya kustaafu ni N'Golo Kante. Kwa nini? N'Golo Kante ameweza kuminimize matumizi ya hovyo. N'Golo Kante ameweza kupunguza matumizi ambayo hayana faida. Sio kumiliki magari ya kifahari makubwa. Hawa wanaomiliki magari ya kifahari makubwa wakija kustaafu soka wanasumbua. Mikopo tu wanakopa. Kwa nini? Kwa sababu pesa zao wanazitumia kwa pupa. Sasa N'Golo pesa kazirundika, kaziweka. Akija kustaafu soka ni moja ya mtu ambaye atakuwa anafanya maisha yake, pesa zipo nyingi, hana fadhaa kwa sababu sasa hivi anaishi fresh tu. Simu anayomiliki N'Golo Kante huwezi ukamiliki, ni simu ya bei rahisi. Kwa leo N'Golo Kante, na ndio maana nasema anafanikiwa kwa sababu moja, anajificha kwenye mali anazomiliki; mbili, anamtanguliza sana Mungu; alafu tatu, yeye mwenyewe mcha Mungu. Ukiwa mcha Mungu siku zote kutoboa ni kitu easy sana, Sana, kwa sababu Mungu anapenda mtu mcha Mungu.